Sura ile ya 5 mstari wa kwanza inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, ukatazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali za makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba zetu na mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao juu ya shingo zetu tumechoka, tusipate raha yoyote.
Chukua hiyo quotation.
Kwa maneno haya ni mazito, lakini nataka nitumie nafasi hiyo kuomba, kwa sababu kupitia neno hili.
Okay. Nitamwomba.
Maombi haya aliyaomba zamani sana Yeremia. Hiki kitabu cha Maombolezo, anaomboleza, analia, anahuzunika namna ambavyo uliokuwa urithi wao wamebeba wageni.
Nzuri sana
Sasa mimi nataka niombe ombi. Unajua kuna wakati fulani lazima utumie silaha zote. Amesema hapo wakili kwamba Mungu ana nguvu kuliko hata polisi wenyewe. Mungu ana nguvu kuingilia kati. Lolote la dhuluma, lolote baya, Mungu anaweza kuingilia kati. Na mimi nawaambia ukweli, lolote laweza kutokea kuanzia leo. Dhuluma hii ni kubwa, sio ndogo. Kuna watu ambao wasingeweza hata kuingia kwenye mambo ya siasa, lakini kwa sababu ya uchungu na maumivu makali wameamua kujitoa. Karibu wote hawa, sijui kama wamelipwa, lakini kwa sababu ya uchungu na kuona ni dhuluma ya waziwazi ambayo hata kama mimi sio mwanasiasa, sina maslahi. Naongea kwa niaba ya Watanzania wengi. Kwa nafasi yetu kama viongozi wa dini wamesema sana, lakini hawasikilizwi. Wanasiasa wamesema hawasikilizwi. Mawakili wamesema hawasikilizwi. Sasa ni zamu ya kuwashtaki kwa Mungu. Na Mungu akitusikia, ndugu zangu, lolote laweza kutokea. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu Mungu una nguvu kuliko watawala. Unaiweka serikali madarakani na ndiye Mungu unayetoa serikali madarakani. Una nguvu za kuwapigania wanyonge wasio na utetezi. Mungu unaangalia dhuluma na Mungu unalipa kisasi. Ninakuomba Mungu siku ya leo, kwa sala zetu sote, kwa imani tofauti tofauti, nachokuomba Bwana leo, ingilia kati wanyonge wa Tanganyika walioteseka miaka ya kutosha. Urithi wao umegeuka kuwa mateso kwao, maana wamepewa wageni. E Mungu, ingilia kati kama vile Yeremia alivyokuomba Bwana, ukaleta kila waliochukua urithi wao. Nami nakuomba Bwana, hebu angalia urithi wetu, madini yetu, gesi yetu, dhahabu zetu, mafuta yetu, mbuga zetu za wanyama, bandari zetu Bwana. Watanganyika hawajafaidika chochote, na hukufanya makosa kuviweka Tanganyika kama urithi wa Tanganyika, lakini vimeliwa na wageni kwa jina la uwekezaji, kwa jina la mikataba. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, wewe uliyeweka miliki na mali za milima na mabonde na mito ndani ya nchi ya Tanganyika, Mungu ingilia kati, irudi mahali pake na Watanganyika wafaidike. Ninakuomba endelea kuwatia nguvu wale ambao wanajua, wanajitambua na kupenda wewe. Wazazi wa kweli, wananchi wasimame kutoa elimu hii kwa watu wote, waamke na Tanganyika irudi tena Bwana, kama ilivyo mpango wako. Mungu nakuamini, ulitupa Tanganyika na mipaka yake na mali zake na rasilimali zake, lakini Mungu, kwa sababu ya utaratibu wa kibinadamu, kwa mambo ya mikataba kama haya, Tanganyika haijulikani iko wapi. Mali zake zinaporwa na wageni, mali zake zinaondoka na wageni. Ninaomba Bwana, inua mioyo ya Watanganyika waamke kuanzia leo. Kila uchawi waliologwa na uondoa mara moja. Ninalazimisha Tanganyika amka, Tanganyika amka, udai haki yako, maana umekuwa kama yatima. Baba yako na mama yako wamefariki, wageni wachukua wanavyotaka wao. Baba inuka na uinue mioyo wa Tanganyika wote wadai haki yao. Siku moja Tanganyika iwepo, siku moja Tanganyika iwe na rais wake, siku moja Tanganyika iwe na bunge lake, siku moja Tanganyika iwe na sheria zake za kulinda rasilimali zake. Na ndivyo Watanganyika watafurahi na kucheka, kwa kuwa Mungu alikuwa mpango toka mwanzo. Naomba Mungu haya yote.
Hebu Mungu fanya jambo kwa mtawala mkaidi, mwenye roho ngumu, mwenye kudai kwamba anaweza kutumia polisi na mahakama na majeshi na usalama wa taifa kutesa watu wa chini. Mungu wa dhuluma ndio mwamuzi wa mwisho wa kuamua nani aishi nani afe. Nami nasema wazi, Mungu ingilia kati, wajue mkono wa Mungu una nguvu. Wao wana mkono wa mwanadamu, lakini sisi tuna mkono wa Mungu. Baba, simama nasi kuanzia mwanzo. Naomba kwa ajili ya tarehe 22, Bwana, kwa ajili ya mkutano huo ukafanyikiwe na uwe mkubwa kweli kweli. Naomba kwa ajili ya ulinzi wa Mwambukusi, kwa Dr. Slaa na wengine, Baba Askofu na wengine wote, madereka na wapiganaji wengine wote. Baba, naomba ulinzi wako wa mbinguni ukafunike pande zote, kila mwenye hila hili kamrudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo itakuwa shwari kuu na utafanikiwa kwa mkono wa Mungu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amena.